Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry, Nairobi, Kenya, anakukaribisha kwa semina ya kufunga mwaka. Ni siku 3 za kutenganishwa na madhabahu saba ambayo imekusumbua mwaka wa 2022.
Tayari, kaa tayari, kaa tayari. 1, 2, 3, pokea. Vile imeshuka ndivyo inashuka. Ndio hiyo, ndio hiyo maagano, ndio hiyo maagano inavunjika, inavunjika, ndio ile pale, ndio ile pale, ndio ile pale. Maagano ya kifo lazima ivunjike. Inua mkono juu, sema kila agano. Sema kwa sauti, kila agano ya kishetani catch fire. Shetani, come out, come out, come out, come out, come out. Devil worshiper, come out, come out, come out, come out. Eh? Ati nini? Wendy, Wendy, Wendy. Fungua mguu yake, fungua mguu yake, fungua mguu wa shetani, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu.
Unafungua kama nani?
Eh?
Siende.
Wendy, Wendy.
Lazima akufe. Tumeagana naye.
Eh?
Tumeagana naye.
Eh. Mumeangana nini? Kufa in the name of hii mguu unaona hii. Hii ni demon. This a demon. Na inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Nimeshika hiyo mguu. Nimeshika hiyo mguu, ninaifungua. Ninaifungua spiritually. Natoa hiyo shindano, natoa hiyo shindano, natoa hiyo shindano, natoa hiyo shindano, natoa hiyo kuumia, hiyo roho ya chuma, roho ya uwete, come out! Roho ya uwete, come out! Come out! Baba, kwa jina la Yesu, nanyorosha hiyo mguu. Peke yako? Huwezi tembea peke yako? Tembea tena nione. Ni wako? Nani kwako? Oh, bibi yako. Atembeangi hivyo?
Yeah.
Miguu haina nguvu.
Huku magoti zimeisha nguvu.
Zimeisha nguvu. Okay. Unataka nikuponye? Unataka nikuponye? Nikuponye? Bwana, nimeregesha nguvu zake. Acha alale pale. Acha alale pale, atakuwa na nguvu za kutosha. Mweke alale pale. Pole pole hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaponya mama huyo. Mponye ili utukufu wako Bwana uonekane. Amuka mama, mwamshe pole pole. Mwamshe pole pole. Amuka mama. Amuka, free. Amuka. Simama. Naweka miguu yako yote nguvu kwa jina la Yesu. Amina. Simama mama. Kunywa, kunywa, kunywa mama. Meza. Tumbo inanyamaza saa hii. Meza ingine. Haya. Angalia mwili wako sasa. Nasikiaje?
Mwana kwa miezi mbili.
Miezi mbili.
Miezi mbili kutoka mwezi.
Wewe mama alikuaje? Si umuulize.
Sasa hiyo hata
Wewe unamuona alikuaje? Si ulikuja kama umemshika?
hakuwa na nguvu kwa mwili, alikuwa weak sana. Hata kuna time usiku alikuwa na paralysis anakauka for 30 minutes.
For that means mama sasa ukoaje?
Yeah.
Hebu tutembee kama mtoto. Tembea haraka. Tembea twende hivi. Tembea mama. Tembea mama. Wapi shangwe na vigelegele? Yule Yesu wa Galilaya. Yule Yesu ametenda tena. Yule Yesu ametenda tena. Hey, hey. Yule Yesu ametenda tena. Wow. Mzee, mama kwa hii sasa.
Sasa yako sawa.
Eh?
Sasa yako sawa.
Amekusumbua muda gani?
Eh?
Amesumbuliwa na ugonjwa muda gani?
Uvo ilikuwa mwezi wa 8.
Kuanzia mwezi wa 8.
Alikuwa anasema kichwa inauma mpaka miguu chini.
Aha.
Then akiendelea kuumwa mpaka alikuwa anakauka anaisha kabisa meno, anamlecha mpaka meno.
Na ukimleta hapa alikuwaje?
Eh?
Ukimleta hapa kanisa alikuwaje?
Nilikuwa tu namshika mkono, hakuwa na nguvu.
Hakuwa na nguvu.
Juu ni kitu ilikuwa imemwamkia kitu saa 4 usiku inamsumbua mpaka saa 9.
Kamurembo, how do you feel now?
Sasa niko sawa.
Eh?
Hadi sasa niko sawa.
Sasa yuko sawa? Nimeona unajua kusakata ngoma bwana.
Niko sawa. Hai kabisa kabisa. Hiyo nayo hapa.
Hey. Wa.
Niko sawa kabisa.
Hiyo kitu ilikuwa uwezi ukasimama.
Ilikuwa sasa Nini tumbo ikishika hapa, nasikia hata mgongo inashika, miguu inaisha nguvu.
Yes. Miguu imeisha nguvu. Maana nimeona hata wakati alikuwa anakuja hapa, si mlimuona? Hakuwa na nguvu kabisa, lakini ule Yesu wa Galilaya ametenda tena. We, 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 we. Yule Yesu ametenda tena. Yule Yesu ametenda. Sema tena. Kila mmoja asimame, fanya hivi. Fanya, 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 fanya. Unasemaje? Ati nini? Yule Yesu ametenda tena. Rudi pale msichana, utakuwa well. Rudi tu hivyo tu kama kiwete. Utaenda nyumbani ukiwa sawa sawa. Tatumia mashine, sema imara. Order. Simama. Sasa mniambie mguu iko wapi ile ilikuwa imekonjana? Tell me. Wapi yule alimleta? Oka. Mguu iko wapi ile ilikuwa imekunjana? Hebu enda mpaka pale. Enda vizuri. Iko wapi? Yeah! Sema imara. Kuja. Yeah? My God. Anaitwa Mungu wa Jeremiah.
Amekuwa amelemaa wiki 3. Hawezi kutembea, anatembea na hapa.
Hii.
Hapa. Sasa tunamkaanga, tukimkaanga mkono ndio unakunjuka immediately.
Umepeleka yeye wapi na wapi?
Eh?
Umepeleka yeye wapi na wapi?
Ameombewa. Ameombewa na mapasta wa Ukambani, wengine wanatoka Kasikeu wanaenda hadi Tigania East, wanaomba na wakitoka hapo anafungwa. Na akifungwa kuna vitu vinapanda, anafungwa hapa anakuwa anatapika hizo vitu.
Na mguu haijawahi nyoroka.
Haijawahi.
Eh?
Haijawahi.
Wewe umeonaje?
Nimeshangaa mimi. Sina wansi. Mungu ni Mungu.
Eh? Sasa kuongea alikuwa haongei? Yako. Habari yako? Eh? Habari yako? Eh? Huwezi ongea? Huwezi ukaongea kabisa. Hai. Inua mkono sema Mungu wa Jeremiah. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo, nataka niburuvie dunia nzima ya kwamba Yesu yule tuko naye anaweza akaponya. Nao toa ulimi wako nje. Kwa jina la Yesu Kristo ninatengeneza muujiza wa kuongea. Yesu ulitengenezea watu muujiza wa kuongea, nami leo kama ndio hiyo sauti. Ndio hiyo sauti. Kama ongea, si alikuwa ongei? Sema Jesus. Shalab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 a. Kisha habari yako?
Nzuri.
Yeah. Yeah. Shalabo satalama. Yeah. Yeah. Unaitwa nani?
Grace.
Yeah. Chesa, chesa. Woo! Oh my God. Yeah. Yeah. What? Yeah. My God. What God can do, no man can do.
Semina hii itakayojaa nguvu za Mungu, urejesho, uponyaji itafanyika hapa kanisa kuu la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry mnamo tarehe 9, tarehe 10 na kilele ni Jumapili ya tarehe 11 Disemba mwaka huu 2022.
Narudia tena, this is your time. Hautaruka mwaka vile walisema. Hautaruka mwaka vile walidhania. Wanakuundia njama itawapata wao. Wanakuundia Kiswahili kitawapata wao. Wanakuundia fitina itawapata wao. Katika vikao zao tunatuma moto. Vikao zao tunatuma moto. Kompyuta zao tunatuma moto. Maisha yao tunatuma kuchanganyikiwa.
Tutapambana na roho saba ambazo hautavuka nazo mwaka mpya wa 2023 kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya jangwa na kukaukiwa, roho ya mikosi na kuonewa, madhabahu ya Kijamii, kuonewa na kukosa furaha kwa maisha. Haya, wakazi wote wa Nairobi na Kenya yote kwa ujumla, kaa tayari.
Ya uchawi haina uwezo leo, na Yesu anabariki watu. Roho ya kichawi ishindwe, roho ya uganga ishindwe, roho ya maugonjwa ishindwe, roho zote za kipepo na achilia moto right now.
Hiyo wakati tukija nilikuwa mgonjwa. Nikaja ukaniombea nikapona, then tukapata wengine wawili, mmoja tumeacha kwa nyumba. Wakati nikija nilikuwa niko mgonjwa HIV.
Kwa ulikuwa mgonjwa ukimwi na nikakuombea ukapona.
Nikapona.
Hey, na ukazaa wawili, ukagonga wawili.
Hiyo.
Kuhakikisha uko fresh
kabisa.
Mtazamaji, huyu alikuja kama ako mgonjwa ukimwi, lakini mama hakuwa naye.
Hakuwa
mama hakuwa naye. Sasa wakati nilikuombea ukapona, ukahakikisha umepona, ukachapa watoto wawili.
Yes.
Mama, unaona hiyo maneno?
Iko sawa.
Iko sawa.
Tuko na
Unajua ukipata muujiza unahitaji kumshukuru Bwana. Kupona ukimwi si kupona kichwa. Wewe kupata uone vile utahangaika. Utatafuta Jeremiah, acha unasemanga mpaka ukuje nikuwekelee vimbo inyonye ukimwi. Ukimwi inaponanga kuliko malaria tena haraka, maana ukimwi ni spirit. Malaria inaweza kuwa ni ugonjwa umekula masukuma, lakini hii ingine ni damu kwa damu, inangolewa saa hiyo. Sema asante. So sasa ulipopona watu walisemaje? Ulirudi kwa yule daktari?
Nilirudi nikaona daktari.
Akasemaje?
Akasema niko sawa.
Akasema uko sawa.
Yeah.
Mama, ukibeba mimba ukipimwa uko sawa?
Nilikuwa sawa. Hata nilikuwa nastuka hiyo mimba vile nilipata.
Hata umestuka na umesha nini? Sasa wachawi wote wataenda kwao, waganga wote wataenda kwao, wachawi wote watakufa, waganga wote watakufa. Waliochukua mali yako wataregesha, waliochukua maisha yako wataregesha, walioroka ndoa yako wataachilia, waliokamata biashara yako wataachilia, waliokamata watoto wako wataachilia, waliokamata kipawa chako wataachilia, waliokamata nyota, waliokamata nyota, waliokamata nyota, ninatabiri waachilie, natabiri waachilie, natabiri waachilie. Kudharau kazini lazima wanyamaze. Wanaokudharau kwa kijiji lazima wanyamaze. Wanaokudharau kwa familia lazima wanyamaze. Wanaokudharau wakiona hutaweza, Bwana atatenda kitu, wanyamaze.
Kataa kabisa kuvuka mwaka na mateso na masumbuko ya mwaka wa 2022. Sababu mtume na nabii mkuu atakuwa anakurejeshea chako kilichoibiwa na mwovu shetani. Urejesho wa pesa, urejesho wa kazi, urejesho wa ndoa, urejesho wa watoto wako, urejesho wa nyumba yako na urejesho wa afya yako. Je, umerogwa na kila unachofanya haufanikiwi? Je, umefungwa na nguvu za giza? Je, una madeni sugu, magonjwa ya mara kwa mara, kichwa kuuma kila wakati, hasira za mara kwa mara, ugomvi kwa ndoa yako? Hizi ni mojawapo za dalili kwamba shetani amekuteka nyara. Nabii mkuu atakuwa anakuweka huru. Kumbuka, ni semina ya kufunga mwaka na kufunguliwa kwa maisha yako, kutenganishwa na maroho yote iliyokutesa mwaka wa 2022 na kufunguliwa milango mipya ya 2023. Usikose, usikose kongamano hili hapa kanisani. Njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya, nabii aliyepewa kipawa cha kuona na kuvunja minyororo yote ya shetani maishani mwako. Kumbuka ni tarehe 9, tarehe 10 na ibada kubwa ya tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2022. Ni semina ya kufagia nguvu za majini, nguvu zote za kichawi na kuteketeza kazi zote za mwovu shetani. Litakuwa ni kongamano la Fire for Fire. Watu wote mnakaribishwa. Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry hapa jiji kuu la Nairobi, naye nabii mkuu Apostle Jeremiah Kioko.